Watanzania ni mashahidi kwamba tulivuka kutoka katika ugonjwa mpya kabisa wa COVID bila kuathirika sana kiuchumi ukilinganisha na nchi nyingine. Na Watanzania ni mashuhuda kwamba uliwavusha kutokana na tukio lisilo la kawaida ambalo halijawahi kutokea katika nchi yetu na hata katika ukanda wa Afrika Mashariki, kumpoteza kiongozi kipenzi cha wananchi baada ya kupewa kura nyingi wakati wa uchaguzi. Hao wanaoshuhudia, na nimewasikia wengi akiwemo Mzee Kikwete, walikuwa nje kama watazamaji. Mimi nilikuwa katikati ya vikao vinavyoshughulikia jambo hilo. Kwa hiyo niwape ushuhuda bila unafiki wowote, na mnanijua kwa msimamo wangu, sipendi uongo wala kujipendekeza. Hali hiyo ilikuwa ngumu sana. Kwanza COVID, kabla ya rais kufariki, COVID iliingia. Na kama mnavyojua, serikali inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, na kikatiba kamati kuu ndio kikao kwa niaba ya vikao vingine cha kuendesha shughuli za kisiasa za nchi kwa niaba ya vikao vingine. Kwa hiyo mimi niliyekuwa katibu mkuu wa vikao na secretariat nzima, na wengine nawasikia wanazungumza waliokuwa wajumbe kwenye sekretariati hiyo, na wahakikishia tulipoteza kiongozi jasiri aliyetuongoza namna ya kukabiliana na ugonjwa huo, na hata baada ya kufa ule mpango na mkakati wake ndio uliotuvusha, na Mama Samia ndiye aliyepokea kijiti cha mkakati huo. Sasa mimi sipendi kujibizana na watu nisioonana nao uso kwa uso. Maana ladha ya mjadala ni kujadiliana uso kwa uso. Msiwe na mashaka Watanzania wenzangu, huyu kiongozi wetu ana utulivu wa aina yake, ana ujasiri na umakini wa aina yake, kwa sababu hali hiyo ilihitaji utulivu, ilihitaji umakini, ilihitaji ujasiri, na ninakubaliana na Kishoa, sifa hiyo pekee inatosha kumuongezea nafasi atuongoze. Lakini nikakutana na mtihani mwingine, nikatoka kwenye vikao vya chama nikawa ni kiongozi, katibu wa vikao vya baraza la mawaziri kama katibu mkuu kiongozi. Shughuli za kuendesha nchi na chama zinaendeshwa kwa vikao. Nikiwa katibu mkuu wa chama nilishiriki katika vikao hivyo vya kusaidia kupambana na hali ya COVID. Nikiwa katibu mkuu kiongozi nilishiriki kama katibu wa baraza la mawaziri kufanya maamuzi na kupitisha mikakati ya kutuvusha baada ya msiba. Nawapa ushuhuda wa pili. Kiongozi wetu huyu alionyesha umakini, utulivu na ujasiri mpaka tukavuka.